Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni UhondoTV. Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro amewataka wawekezaji katika sekta ya uwindaji kuweka uhusiano mzuri na mamlaka ya wanyamapori TAWA kwa kuzingatia sheria na taratibu zilizopo ili kuepusha migogoro baina yao. Waziri Dr. Ndumbaro amesema hayo leo jijini Dodoma baada ya kukutana na wamiliki wa vitalu vya uwindaji wa kitalii ili kusikiliza changamoto mbalimbali zinazowakabili katika kazi yao.
Leo tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2020 saa 6 dakika 1 sekunde 4. Mshindi ni Brenda Lyamuya. Nyingine nimepokea hii kama kielezo namba 1. Nyingine ni taarifa ya mnada wa kielektroniki, ni printout kwamba kuna washiriki wawili, bid zilikuwa 6, mnada umeisha Jumanne Januari 18, 2020 saa 5 na dakika 59 na sekunde 59 GMT, like Greenwich Mean Time, na inaonyesha kwamba bid ya mwisho ya Brenda Lyamuya dola 192,000 ilikuwa placed saa 5 na dakika 59 na sekunde 48. Nimepokea hii kama kielelezo namba 2. Ndio kile pale.
Bid yetu ilikuwa inakuwa rejected kabla muda haujafika, kabla ya mwisho wa muda wa dakika hizo, saa hiyo ya saa 5 na dakika 59, bid ambazo tulikuwa tunaweka zote zilikuwa rejected. Na ukiangalia mfumo nafikiri itakuonyesha bid yetu ya kabla ya hapo ilikuwa kwenye dola 180,000, kitu kama hicho, na mwenzetu akaenda kwenye dola 192,000 moja kwa moja. Inatutia wasiwasi kwamba inakuwaje bid yetu ilikuwa haikubaliki na system na inakuwa rejected kabla ya muda.
Mnada huu kama nilivyosema awali kwamba Miss Brenda Lyamuya ambaye ndo huyo user namba 1, yeye ndo alishiriki kwa niaba ya kampuni yake ya Robin Art. Na katika ushahidi wa ada ya ushiriki ililipa ni kampuni na si Brenda kama Brenda Lyamuya.
Kwa wakati na mnada ulikwisha kwa wakati. Ulikwisha saa 5 na dakika 59 na sekunde 59. Kwa hiyo sikuona mimi kama mimi sikuona tatizo lolote katika muda wa kuanza na muda wa kumaliza. Haya mengine yalikuja kuanza kujitokeza baada ya hizo message kuanza kuwa zinakwenda. Lakini kama mnada, Mheshimiwa Waziri, ulikwenda kwa wakati na ulikwisha kwa wakati, na mimi binafsi niliridhika jinsi ambavyo ulifanyika. Kulikuwa na changamoto ndogo ndogo, kuna baadhi ambao walipata changamoto, walikuwa wakipiga simu na kuuliza, na wengine walikuwa wakipiga simu wanasema wanashindwa, hawaoni hizo bidi zao zikienda. Lakini ukimwambia ongeza kidogo, kwa sababu unakuta na bidi wakati mwenzie ameshabidi na ile bidi inakuwa iko chini, lakini akibidi kidogo, akiongeza juu, anakupigia tena simu anakuambia kwamba imeenda, na unaiona pale kwamba tayari anapokuambia kwamba imeenda, akishakupigia simu unaona kwamba kuna mabadiliko pale. Hizo ndio ilikuwa changamoto zingine ambazo watu walikuwa wanazipata, na kuna mtu mmoja ambaye yeye alishindwa kabisa kuingia, nafikiri walikuwa watatu wanne. Lakini as far as I'm concerned, mnada ulikwenda vizuri.
Kuna nyaraka anasema wote mlikuwepo mlisaini kwamba mnada umeisha muda huu. Wewe ulisaini?
Mimi nilisaini ndio.
Pamoja na pongezi hizo, Dr. Ndumbaro amesema kuwa sekta ya uwindaji imekuwa na changamoto kwa muda mrefu ambayo imekuwa ikileta mvutano wa wenyewe kwa wenyewe.
Pongeze TAWA pia. TAWA ni taasisi changa kuliko zote ndani ya wizara, lakini imepewa majukumu makubwa kuliko umri wake. Hata hivyo, anajitahidi kuyatekeleza hayo majukumu kwa kadiri ya uwezo wao. Kwa hiyo niwapongezeni sana. Niwashukuru sana wadau wote Wa sekta ya uwindaji. Ni sekta moja ambayo muhimu sana katika uhifadhi wa rasilimali za wanyamapori. Ni muhimu endapo itatumika vizuri. Lakini pia ni sekta ambayo imekuwa na changamoto kwa miaka mingi. Changamoto moja za wenyewe kwa wenyewe, kupigana vijembe na kutopendana. Mkikutana wanasema sisi taoa, lakini mkipeana mgongo tunasema yule Akram, yule Webster, yule Tarali. Mnaanza kuleta vita, vita ambayo inaathiri kukua kwa sekta hiyo. Lakini changamoto nyingine ni mahusiano kati yenu nyinyi na TAWA na wizara. Kwa bahati nzuri mahusiano haya yanaratibiwa na sheria na kanuni. Shukuru kwa kuja wote ambao mmekuja leo. Hii ilikuwa ni public hearing baada ya mnada wa sita wa kielektroniki. Tulipata malalamiko na manunguniko kimaandishi na mengine kwa mdomo. Tukasema yote tusiyapuuze, tukutane, tusikilize pande zote, afu baadaye tutolee maamuzi. Kitendo hiki kinaleta tija kwenye sekta ya utalii, lakini hili ni darasa. Wote tumejifunza hapa leo vitu mbalimbali, hakuna ambaye ametoka tupu hapa. Tumejifunza kimoja au viwili au vitatu, na hilo kwangu mimi ndio lengo kubwa zaidi. Hakuna mtu ambaye amekamilika na anajua kila kitu. Ukishafikia stage ukasema bwana, mimi kwenye uwindaji ndio bingwa, ujue umekwisha, kwa sababu hautakubali kujifunza, hautakubali kupokea jambo jipya. Na hakuna profession ambayo ni static. Profession zote ni dynamic, zinabadilika. Jambo unalolijua wewe leo silo hilo utakalokuwa kesho. Na pengine unalolijua hili wewe unajua kitu ambacho ni falsafa ya mwaka 1970. Leo tuko kwenye karne tofauti, mambo yamebadilika. Kwa hiyo kujifunza ni kitu muhimu sana. Lakini pia ni muhimu kukubali mabadiliko. Ni muhimu kukubali mabadiliko. Mabadiliko ni sehemu ya maisha. Yawe mabaya, yawe mazuri, ni sehemu ya maisha. Lazima. Mnada huu umeleta shoku kidogo. Kuna wengine wamepoteza, wengine wamepata. Waliopoteza wale hawezi kufurahia. Lakini kupoteza ndio utaratibu wa mnada. Lazima wapya waje, wengine watoke hivi, wengine wafanye hivi. Huo ndio utaratibu wa mnada. Tunachotaka tuangalie, kila anayepata apate kwa mjibu wa sheria na taratibu. Kila anayekosa akose kwa mjibu wa sheria na taratibu, ili maisha yaweze kuendelea. Kwa leo tumesikiliza hizi changamoto nne kwa uwazi kabisa, kila mtu akiruhusiwa kuhudhuria kama ambavyo utaratibu wetu upo na vyombo vya habari vikiwepo hapa pia. Tunategemea tarehe 16 mwezi wa pili, yani Jumatano ijayo, tutakutana hapa kutolea maamuzi ya kimaandishi juu ya hizi changamoto zote, na kila upande unaohusika utapata nakala yake ya maamuzi hayo tayari yamechapishwa. Tunabidi tufanye kazi usiku na mchana, kwa sababu hii ni biashara. Hatutaki kupoteza muda. Mimi na wataalamu wangu hatutalala kuhakikisha kwamba tunalikamilisha hili, na litakuwa kwa uwazi kabisa, kwa manufaa ya nchi, kwa manufaa ya sekta, lakini kwa manufaa ya washiriki wa mnada huu ambao tungependa kuendelea nao kuwa katika minada mingine. Lakini la mwisho